Wakazi wa maeneo yaliyokuwa na mashambulizi kaunti ya Lamu wameitaka serikali kuwaongezea maafisa zaidi wa usalama.
Na matukio ya uhalifu ambapo wakazi 7 waliuawa pamoja na maafisa 4 wa polisi yamezua taharuki katika kaunti hiyo.
Wakazi wa Lamu wamelalamikia mashambulizi ya hivi karibuni kuwa yamewatia kiwewe. Kulingana nao, miradi inayoendelezwa katika kaunti hiyo imetatizika pakubwa.
Kama hichi kisa kilichotokea sasa, watu wengi wamekimbia hapa na sisi tunkuja hapa kuinvest.
Baada ya mashambulizi hapa imekuwa ni shida juu biashara hakuna, watu wamekimbia mashambani, eh? Watu wote wamekimbia mashambani, watu wanagura wanabomoa mabati kwa manyumba. Sasa hatujui mwelekeo ni nini.
Wakazi hao sasa wanamtaka waziri wa usalama Fred Matiang'i anayetarajiwa kuzuru Lamu ategue kitendawili cha uvamizi wa kila mara eneo hilo.
Nataka kujua manake vitendo hivi vinatokea ni mambo ya chini chini tu, imeanza kwenye mashamba sasa paka inaingiliana imekuwa kwa Malshabab. Malshabab akipata nafasi tu hujitokeza.
Waziri aingilie zaidi katika mambo haya, haswa kwa usalama. Hapa ni mambo ya kusikitisha sana yanavyoendelea hapa.
Tangu mwaka huu uanze, kumekuwa na mashambulizi ya majambazi mara 4 katika kaunti ya Lamu. Shambulizi moja lilitokea eneo la Widhu Majembeni ambapo watu 6 waliuawa kinyama. Shambulizi la Bobo akauawa mtu mmoja huku watu wawili wakitekwa nyara. Kadhalika lipo shambulizi la Ijumaa hii ambapo maafisa 4 wa GSU waliuawa kwa kupigwa risasi. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.